Rais, namshukuru CEO Ligo pamoja na mgeni wetu kutoka UNICEF kwa kuwepo hapa. Kwenda kujibu swali. UNICEF sio tu kwa ajili ya watoto. UNICEF ni organization ya kidunia under United Nations ambayo kazi yao kubwa hasa ni kudeal na mambo ya afya, mambo ya maji na huduma mbalimbali za kijamii. Katika swala la COVID-19, UNICEF katika nchi zaidi ya 60 wamekuwa wakiongoza zile juhudi za kuhakikisha kwamba watu wanalindwa kwa kuhakikisha kwamba zile vaccine zinawafikia watu, na wamesaidia hii katika program mbalimbali dunia nzima. Unapomlinda mtoto, mtoto anakuwa na safari ambayo inatoka kwenye utoto na anakuwa kijana au young adolescent ili aweze akapata akili, afya bora na kadhalika. So hii sio swala la kushangaa kwa nini ni UNICEF, lakini ukiangalia Tanzania na nchi hizo nyingine 190, UNICEF ndio wamekuwa wako mbele zaidi katika kuendesha shughuli za kuhakikisha kwamba duniani kote tunaweza tukajilinda na hili janga la Uviko 19. Kwa hiyo ukiangalia katika historia ya UNICEF, hata ukienda kwenye peji zao za jamii za social media, utaona kabisa kwamba afya ya mtoto pamoja na vijana imekuwa ni sababu kubwa, na ile effort ya kuhakikisha kwamba watu wote wanachanjwa ili tuweze tukajilinda na hili janga la COVID-19 imekuwa ni swala ambalo liko kipaumbele sana kwao. Hivi karibuni kama tulivyofahamu, kuna Ebola imetokea nchi ya jirani. Hiyo vile vile wamelibeba kuhakikisha kwamba tunajilinda na hii swala lisije likawa limegeuka ikatokea mlipuko ambao ukapata madhara makubwa zaidi kwa taifa la Tanzania na eneo zima la Afrika hii ya kwetu hapa ya Mashariki. Upande wa Yanga kufanya kazi na UNICEF, Yanga ni timu ambayo inajihusisha zaidi na jamii kuliko timu nyingine yoyote. Na UNICEF hawabagui kama wewe ni mshabiki wa timu yoyote vile. Na hata Yanga ikifanya huduma za kijamii haiulizi wewe unashabikia timu gani. Hili sio swala la ushabiki, ni swala la kijamii, ni swala la kitaifa, na hivyo shughuli zote ambazo tutakuwa tunafanya kupitia UNICEF kwa kushirikiana nao kama Yanga ni kuhakikisha kwamba wananchi wote wanapata elimu ya kujua jinsi ya kujilinda, wananchi wote wanapata elimu kujua ni namna gani wanaweza wakajikinga, na wale ambao wanakuwa wanajiuliza nifanyeje au wanaogopa kupata chanjo au hajui taarifa za kuhusu Ebola na magonjwa mengine ambayo tutadili nayo huko mbele, sisi tutakuwa tunatumia nguvu zetu zote kuwafikia jamii yote ya Watanzania. Hili sio swala la washabiki wa Yanga, bali ni swala ya jamii ya Tanzania. Hii ni timu ya wananchi na ni timu ya wananchi wa Tanzania. Asante sana.